Hawatoki mbinguni mainjinia, hawatoki Ulaya madaktari, hawatoki Malaysia waalimu, wanatoka hapa hapa Kibokoni, wanatoka hapa hapa Old Town, fulani na fulani na fulani. Hii inaitwa testimonial. Na sita ni ile hali ya kwamba you give credit, yani unakuwa na credible voice.
Sisi unatubeki sisi. Jazakallah khairi Captain. Hapa leo tuko na vile vile na Captain Kibwana ameonelea leo kuna watoto ambao watazawadiwa leo hapa, na aliona pana umuhimu mkubwa, lazima na yeye aweko. Kwa hivyo sitaendelea pakubwa, kwa sababu tunataka mkaribisha spika wetu leo, kile alichokuja nacho atujue msimamo wetu wa standi gani sisi tuko nayo. Vijana, mimi naelekea huko sasa kwenu, tumuonesheni yale aliyokuja nayo, tumuone, aone standi yetu tuko wapi sisi, halafu atupe yale matatizo yetu ayatatue baada ya sisi kumpigia slogan. Vijana tuko tayari. Subhanallah, mashallah. Ya kwanza tu wajua yuko tayari. Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved Prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir, takbir. Mambo tayari, mambo tayari. Safari yako leo italeta natija kubwa. Professor, ball in your court. Bismillahirrahmanirrahim.
Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ningeomba muniruhusu nianze kwa dua ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anijalie katika mazungumzo yangu nitimize C tatu. C ya kwanza, Allah Subhanahu wa Ta'ala aniwezeshe kucommunicate effectively, kwa sababu it is not what you say and when you say, it is how you say what you say that makes the difference in understanding. So katika khitaba tunasema tell them what you want to tell them, then tell them, then tell them what you told them, so that they didn't say you didn't tell them, just tell them. Na nia yangu leo is just to tell you, ili nikiondoka musiseme I did not tell you, I will tell you. Ya pili, si ya pili ni si ya kuconnect, na connection ambayo inaleta athari katika behavior change ya mwanadamu ni connection ya moyo, inaitwa EQ, emotional quotient, emotional intelligence. Nyoyo zetu zikilingana, hisia zetu zikiambatana, kila ambacho nitakachosema kitakuwa kinaleta maana na kitapata nafasi katika moyo wako. Na moyo ndio engine ya mabadiliko. Hatubadilishwi na fikra zetu, tunabadilishwa na hisia zetu. Fikra zetu ni kama kuni tu, lakini kinachochemka ni moyo, na moyo ukichemka, mwili huwa hauna budi, ni lazima uende kulingana na hisia ziliyoko ndani ya moyo. Na hiyo by definition ndiyo permanent motivation, kwa sababu inaitwa intrinsic motivation, kwamba ni motivation inayotoka ndani ya moyo wako. Hii nyingine Ni extrinsic motivation, huweza kufutika haraka na ukarudi nyuma badala ya kusonga mbele, lakini ile ya kutoka ndani inabaki na wewe milele, maisha yako yote. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe na connection sisi watu wazima na hawa watoto wetu, ili kusudi ile influence itakayopatikana usiku wa leo iwe ni positive influence itakayobadilisha hichi kizazi chetu kichanga na kizazi kijacho na kijacho, na iwe ni eternal influence. Ya tatu, naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe C ya creativity, kwa sababu maneno nitakayoyasema leo nina hakika yashasemwa na watu wengi sana, lakini labda tofauti ambayo Mwenyezi Mungu akinipa taufiki ningependa kuifanya ni kuzungumza lile lile alilozungumza mtu mwingine katika njia ambayo hawa watoto wataathirika na maneno kama yale. Ndugu zangu, saikolojia ya influence, yani saikolojia ya kumbadilisha mwanadamu haswa akiwa kipindi cha utotoni, kina strategies 6, na ni lazima ukitaka kumwathiri mdogo ni lazima umpatilize katika udogo kabla hajakuwa mkubwa. Udongo hufinyanzwa ungali maji, na samaki hukunjwa angali mbichi, na chuma hugongwa kingali moto, na mtoto hubadilishwa angali mtoto. Mtoto akisha kuwa mtu mzima, kubadilika inakuwa safari ngumu sana. Sasa katika harakati zetu ambazo tutazifanya leo kwa kujibu yale maswali ambayo watoto wetu wameandika wenyewe kwamba ni vitu ambavyo vinawapatia shida ya kulala usiku kwa sababu wanafikiria sana, kinawapatia shida ya uamuzi katika masomo yao ya kila mchana, inawapatia wasiwasi, je, kesho yao itakuwa vipi ikiwa leo yao ni vile ilivyo tunavyoiona? Kwa sababu jana isitusumbue, jana imeshapita hiyo, hatuwezi kuibadilisha, lakini tukiitumia leo katika njia inayofaa, kesho itakuwa bora kuliko jana. Na hawa watoto wetu, maisha tunayoishi mimi na wewe, wametuazima. Siku moja ni lazima tuyarudishe kwao. Na ukiazima kitu, ukikopeshwa kitu, ukikurudisha, aidha kirudishe vile ulivyopewa, ama ni bora ukirudishe kikiwa katika hali bora zaidi kuliko vile ulivyopewa. Kwa hivyo tuna deni la kwamba maisha ya hawa watoto ni lazima yawe bora kuliko maisha yetu. Itakuwa ni hasara kubwa kwamba wewe ni mzazi alafu maisha yako alhamdulillah Mungu ameyanyosha, lakini ushindwe na kunyosha maisha ya mtoto wako. Wewe ni mwalimu, maisha yako yamenyoka, lakini ushindwe kuyanyosha maisha ya mtoto wako, ya mwanafunzi wako. Wewe ni kiongozi, maisha yako yamenyoka, lakini ushindwe kuongoza, kubadilisha maisha ya wale unaowaongoza. Ndugu zangu, nyanja saba muhimu ambazo tunafaa kuzitumia. Ya kwanza ni reciprocity, kwamba mwanadamu akifadhiliwa huwa kama ni mwanadamu akisawasawa amelazimika kulipa zile fadhila, alihsani bil ihsan. Kwa hivyo na watoto wetu lazima kuwe na njia ya kuwafadhili, ya kuwafanyia mambo zaidi ya yale baba ama mama anayostahili kumfanyia yule mtoto, ili yule mtoto apate hisia kwamba babangu anakwenda extra mile katika kuhakikisha maisha yangu yamekuwa mazuri. Reciprocity, mkono wa juu una nguvu kila siku kuliko mkono wa chini, na tukiwa tutakuwa na mkono juu katika maisha ya watoto wetu, wa chini utasalimu amri. Ya pili ni kutumia authority, na sisi wazazi ama walimu tuna natural authority, kwa sababu sisi tunajua yale watoto wetu ambayo hawayajui.
Kwa hivyo tukiingia katika barnamiji ya kubadilisha tabia zao, ni lazima tuwe katika akili yetu tuna fikra kwamba hata kama itachukua muda kwa mtoto kubadilika, ni kwa sababu yeye hajui ninachokijua mimi na unachokijua wewe. Kwa hivyo wewe lazima uwe na subra katika kumwelekeza na kumweleza, kwa sababu repetition is the gateway to learning. Kurudia kurudia kila wakati ndiyo silaha ya kumfundisha mtoto apate kufahamu. Wanasema consistency is much stronger than intensity. Hata jambo dogo ukilirudia rudia ni bora zaidi kuliko kufanya kubwa kwa mara moja. Huenda likasahulika lile kubwa kwa sababu limefanywa mara moja, lakini lile dogo linarudiwa rudiwa, njia inayopitiwa kila siku haimei nyasi. Ya tatu ni kuwa na slogan kama ya Babu Ali, kwamba kila wakati ile slogan inarudiwa na kurudiwa na kurudiwa na kurudiwa mpaka i-create mark katika akili ya mtoto. Na akili ya mtoto ikiwa na ile mark ya ile slogan, moyo wake unaathirika, na moyo ukiathirika, vitendo vinatengezeka. Kwa sababu ya wakati. Ya nne ni bandwagon. Hakuna aliyefaulu kubadilisha jamii 100%, hata Mtume hakuweza. Kuna wengine walimkataa, wengine wakampiga vita. Na mimi na wewe, wakati tuko katika safari ya kubadilisha tabia ya vijana, lazima tutumie Pareto Principle. Pareto Principle inasema katika saikolojia, 20% ya watu unaotaka kuwabadilisha hukukubali moja kwa moja, kwa sababu ni ndugu zako, ni rafiki zako, wanajua ilmu yako, wanajua kazi yako, wanajua athari yako. Hao hawataki kuelezwa sana, wao wameshafahamu wewe unafanya kitu gani. 20% hata uwe nani watakwambia no, kwa sababu wamezaliwa na maumbile ya kuwa negative. Ni lazima waseme no 10 kabla hawajasema yes moja. Kwa hivyo lazima wakubali kwamba hawa ni wale ambao kazi yao ni kuvunda tu. Kwa hivyo ujue ile strategy utakayotumia kuwazuia wasiweze kuinfluence wale wengine. Na 60% kila siku huwa wanangoja haya wa 20% waliokubali mwanzo, maisha yao yatakuwa vipi? Ukifaulu na 20%, 60% unaipata inakuwa 80%. Ukipata 80%, ile 20% ambayo ni rebellious, it will join slowly, gradually, and if you are lucky you might get 80-85% ya wale ambao unajaribu kuathiri katika maisha yao waweze kuathirika. Alafu kingine number 6 ni kuhakikisha kwamba umefanya testimonies. Testimonies ni kwamba utumie watu ambao hao watoto wanawajua kwamba walikulia na wao, lakini leo wamekuwa madaktari, leo wamekuwa maprofesa, leo wamekuwa mainjinia, kwamba hawatoki mbinguni mainjinia, hawatoki Ulaya madaktari, hawatoki Malaysia waalimu, wanatoka hapa hapa Kibokoni, wanatoka hapa hapa Old Town, fulani na fulani na fulani. Hii inaitwa testimonial. Na sita ni ile hali ya kwamba you give credit, yani unakuwa na credible voice, unakuwa role model, inaitwa modeling, kwamba wewe lile unalolisema huo unalitenda, kwa sababu mwanadamu haathiri fikra kwa fikra, mwanadamu haathiri hisia kwa hisia, mwanadamu anaathiri kila kitu kwa kutumia vitendo. Watoto wetu wakisoma wanasoma 20% kwa kusikia, lakini wakichanganya kuona inakuwa 50%, wakichanganya kuandika inakuwa 90%, na wakichanganya kuelezana wao kwa wao wanapata 120%. Kwa hivyo ni lazima yale ambayo tutayazungumza leo tuyatie katika hii framework ambayo tumezungumza, ili kusudi iwe na athari kubwa kwetu sisi kwanza, kwa sababu sisi ndio viongozi wa hawa watoto. And you cannot give somebody what you don't have. You can't. Kwa hivyo kwanza you got to get it yourself and then give it to the others. Sasa ikiwa sisi tuta absorb na tuta retain ile information ambayo tutashare leo, alafu tuitranslate, tuimplement, ibadilike iwe action, basi kila siku kila kitu kitakuwa rahisi.
Kwa sababu the formula is I plus A is equal D. Intention, nia, plus action, amal, inakupa destination. Ndugu zangu, kwa sababu ya wakati, swali la kwanza, nina maswali 15 na nitajaribu iwezekanavyo kwa wakati mfupi nilionao nigusie yote 15 ili kila mtoto awe na hisia kwamba swali lake tumelisoma tukalifahamu na tunampa jibu. Swali la kwanza ni swali la career. Kulingana na tafsiri yangu, career ni maisha na maisha ni career, kwa sababu career is what you do with your life to become a professional, to earn a living and to leave an impact in life. So career is life and life is a career. A career ni description unaoamua kuivaa ili watu wakikuona wakujue kulingana na ile description. Na career inachaguliwa kwa njia tofauti tofauti, lakini njia ya kwanza ya kuchagua career, yule ambaye alikuwa haelewi career inachaguliwa vipi, ni kwamba kila career ambayo utasettle nayo lazima iwe itakubaliana na miundo msingi ya dini yako, because career is life and life is deen and deen is life. Kwa hivyo ikiwa career yako ita contradict dini yako, that will not be a career, kwa sababu itakupinga katika kutekeleza zile primary obligation zako. Mfumo mpya tulio nao wa CBE unatoa fursa ya pathway tatu ya watoto wetu kuchagua career. Pathway ya kwanza ni STEM, science, engineering, technology, engineering and mathematics. Wale ambao wako grade 9 wakienda grade 10 watalazimika kuchagua masomo ambayo watawajengea career wanayoitaka. Sasa ikiwa wewe unataka kuwa engineer, daktari, mtu yoyote ambaye anahitaji masomo ya kisayansi ili ya qualify kwa hiyo career, itakubidi ukienda grade 10 ufanye pathway inayoitwa STEM, Science, Technology, Engineering and Mathematics. Hiyo ni pathway ya kwanza. Hii pathway itakupa choice mbili pia ya kuchagua career: applied science, technological science and pure science. Pure science for academic reason, uwe lecturer, professor wa chemistry, biology, physics, university. Applied science uwe utatumia katika kufanya kazi ambazo zinatoa elimu za kisayansi. Na technical science ni kwamba utakuwa unafanya engineering na mambo mengine ambayo yanafungamana, civil engineering, aeronautic engineering, chemical engineering, petroleum engineering, mechanical engineering and so on and so forth. Kwa hivyo uko na chaguo la kwanza la STEM, ambalo STEM lina machaguo mawili matatu: applied science, engineering and technical science na pure science. Pathway ya pili ambayo ikiwa utakuwa hutaki kuifanya hii kwa sababu career unayoitaka haihitaji masomo ya science, basi unaenda katika social sciences. Kwa hivyo unafanya masomo kama historia, jiografia na business studies na IRE na mambo mengine na Kiswahili languages, English, Arabic, Chinese siku hizi imepewa preference katika nchi ya Kenya kwa sababu ya uhusiano ulioko baina ya Kenya na Chinese. Kwa hivyo language yao Germany, Italian zote zitakuwa katika manhaj ya grade 10. Kwa hivyo kama wewe unataka kuwa journalist itabidi uchukue pure language. Ikiwa unataka kuwa mwandishi, mshairi, aidha utachukua English literature ama fasihi. Ikiwa unataka kuwa wakili, basi itabidi uchukue Kiingereza na historia. Kama unataka kuwa entrepreneur, itabidi ufanye business studies. Ikiwa hutaki Nyanja ya sayansi na hutaki nyanja ya social sciences, unaenda kwenye creative sports. Creative sports ni kwamba aidha utafanya visual arts ama utafanya descriptive art ama utafanya physical sports. Kwamba ikiwa wewe utachagua kwamba utaka kuwa mchoraji, wewe utachagua kwamba utaka kuwa muigizaji na kadhalika. Kuna wengine labda haitufai sisi under creative arts, and that is dancing na kadhalika, ambayo sisi hiyo iko mbali na sisi. Ama unaenda kufanya ile performing arts, yani unakuwa actor katika stage. Kwa hivyo career ni uamuzi unaofanya ukizingatia dini yako, ukizingatia mahitaji yako. Kama wewe ni msomaji wa vitendo, you are a kinesthetic learner, wewe career yako itakuwa vizuri, iwe ni career ya manipulation of objects. Ikiwa wewe ni visual learner, basi wewe career yako itakuwa nzuri ikiwa ni ya sayansi, kwa sababu utakuwa lab ukitumia telescope na microscope. Ikiwa wewe ni audio learner, basi career yako itakuwa ni kama law na kadhalika, yani vitu ambavyo wataka wewe uwe keen katika listening. Kitu cha pili, career itategemea pia mahitaji ya jamii. You don't take a career ambayo iko flooded katika jamii. Unafanya career ambayo haimo katika jamii. Unafanya utafiti ukijua kwamba sasa Waislamu wana shida ya walimu wa hesabu, wana shida ya walimu wa physics, wana shida ya elimu wa chemistry. Ukienda katika hizi skuli zetu zote, 99.9% ya walimu wa science si sisi. Kwa hivyo hapa kuna dharura, faradhul kifaya, kwamba wengine wetu tuamue tuwe walimu wa hesabu, wa physics, wa chemistry na kadhalika. Labda umeenda hospitali ukakuta kuna tatizo la madaktari wa Kiislamu, unajitolea unasema mimi nitakuwa daktari. Labda kuna shida ya civil engineer. Kwa hivyo the needs of the society inakuelekeza wewe uchukue career ya aina gani. Mshahara, labda una lengo la kuishi lifestyle ya aina fulani. Kwa hivyo kuna career nyingine zinakupa bigger salaries, nyingine zinakupa low salary. Kwa hivyo labda wewe wataka kuchagua kwa kutumia, kwa kupeg financial gains. Alafu career inachaguliwa kuangalia progression yake, ukiifuata itakupeleka wapi. Wengine wetu tulichagua kuwa walimu with bachelor's degrees. Ualimu ukatupa nafasi wa kufanya master's degree, ukatupa tena na nafasi tukafundisha middle level college, ikatupa tena na nafasi kufanya PhD, tukafundisha university. Progression ina career. Ikiwa career haina progression, itakuua mapema, kwa sababu you'll get bored, utastagnate katika kukua kwako career. Kwa hivyo natumai kifupi, swali la kwanza nimelijibu kuhusu career ni nini. Na mara nyingi wanasema career ni commitment, career ni personal aspirations, career is object of relationship, career is something that gives you excitement, a career is that thing that encourages you to continue living every morning, and a career is that thing that gives you the reality of your own life. Sasa ikiwa hii framework utaifuata, utachagua career ambayo utaipenda na itakupenda na maisha yako itakuwa ya maana, kwa sababu maana ya kuishi ni kuishi maisha yenye maana. The purpose of living is living a purposeful life. Kwa hivyo the purpose, the P of purpose is key, kwamba wewe nia na lengo lako nini la kuishi hapa duniani. Ikiwa nia na lengo lako ni kutibu wagonjwa, basi wewe kuwa daktari. Ikiwa nia na lengo lako ni kama langu la kusomesha, basi wewe kuwa mwalimu. At the end of the day, ile why, the W of why ndio inayodetermine what you should do and when you should do it. Swali la pili, ndugu zangu, kuna mmoja hapa ana shida ya kuoverthink kwa sababu amezingirwa na matatizo ya kutoweza kufanya decision ambayo inamridhisha. Na overthinking is a disease.
Kwa sababu overthinking creates worries, overthinking creates anxiety, overthinking creates stress, overthinking creates depression, overthinking can lead to suicide. Kwa hivyo ikiwa wewe katika umri wako mdogo ushaanza ku overthink, ni lazima ujitahidi tabia kama hiyo uibadilishe. Na tabia hiyo utaibadilisha vipi? Utaibadilisha kwanza ukiamini kwamba Muislamu akiishi lazima aishi kwa tee tatu. Muislamu akiishi lazima aishi kwa tee tatu. Tee ya kwanza ya takwa, kila kitu ni lazima unachokifanya kiwe kitakwenda kulingana na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba wewe unauoga katika mambo yako unayoyafanya. Ni wewe uishi katika hii dunia ukijua ni wapi guu lako utaliweka, usije ukaliingiza katika tope. Kwa hivyo katika kuchagua unalolichagua lazima liwe litaingia katika mizani ya hasana in this world and hasana in the hereafter. Te ya pili muhimu sana ni te ya tawakkul. It's not your problem, my friend. What you need to do, just do. It's a very good statement in psychology. Just do it. You have something you want to do? Don't question yourself too much. Just do it. Now as you do it, you have reliance on Allah subhanahu wa ta'ala. And you have an understanding kwamba taufik haitokamani na bidii yako. Wewe fanya tu bidii, lakini taufik yatokamana na Allah subhanahu wa ta'ala. So when you read, read. When you play, play. When you're in class, be in class. When you're in a mosque, be in a mosque. When you're at home, be at home. One thing at a time. Your priorities must be clear. Sasa ikiwa unajua lile unalolijua, unalolifanya, kulifanya huwa halikutii hofu. Na ndio maana ya motivation. Motivation simply means understanding why you do what you do, and then you do it with a lot of love, and it becomes your hobby. It doesn't become difficult, doesn't become hard. It's now hobby. Why is it hobby? Because you love it. Why do you love it? It is fulfilling your purpose of living in life. When you do what you love, and you love what you do, doing it becomes easy. Everything becomes easy in life. Any subject is easy if you love that subject. Education is easy if you love education. Studies are easy if you love to study. If you love your life, living your life becomes interesting, exciting and it's easy. Kwa hivyo huwezi kuwa na mtu ambaye you are overthinking kwa sababu wewe unalolifanya unazingatia hizi tee tatu: taqwa, tawakkul and tawfiq is from Allah subhanahu wa ta'ala. Overthinking is understanding kwamba wewe uko na values. Hauwezi kuishi bila ya values. Ukiishi bila value unakuwa empty inside. And when you are empty inside, outside haiwezi kuwa resilient kupambana na mawimbi ya maisha ambayo yatakuja wakati una safari ya kukua yule mtu ambaye utakakuwa katika maisha yako. Kwa hivyo ni muhimu kuwa na value ya ukweli, kuwa na value ya imani, kuwa na value ya kujipenda na kupenda wengine, kuwa na value ya kuwa mtu wa wastani, kuwa na value ya kuwa na mtu wa kupenda amani, kuwa na value ya kuwa na mtu kuwa mwenye ujasiri, kuwa na value kwamba kuna mtu ambaye una imani kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wewe. An ta'budallaha ka'annaka tarahum fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. You understand the principle kwamba I'm never alone, because overthinking comes when you feel you are lonely, you are alone. Ukiwa na hisia kwamba wewe uko peke yako, you have no support, no one cares for you, no one loves you. Sasa in that situation unakuwa na disease ya overthinking. Lakini ukiwa una imani kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye amekuumba, kwa hivyo amekuumba kwa lengo, anakupenda, it doesn't matter what you are, you are still the creation of his own hands. Kwa hivyo anakupenda, alafu unajua kwamba the company of Allah is the best company.
Na yuko na wewe kila wakati, kila mahali, you will overcome overthinking. Alafu overthinking inapigwa vita ikiwa utakuwa ni mtu ambaye uko tayari kwa matokeo yoyote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia katika maisha yako. Wewe ushafanya bidii yako, you've done your best. Now leave the rest to Allah Subhanahu wa Ta'ala. You've done your best. You've done your best. Can you repeat this after me? Say good, better, best. I won't let it rest until my good becomes better and my better become the best. I don't want to be the least. I was born to be the first. I must beat the rest because I am the best. Now say you are the best 10 times. 1, 2, 3, start. I am the best. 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 The best. Sasa wewe ukijifikiria na ukiamini kwamba you are the best, overthinking haiji. Kwa sababu ya wakati, swali la tatu linazungumzia juu ya confidence, building confidence. Building confidence, kuwa na ujasiri wa kuweza kujibu maswali darasani, kuwa na ujasiri wa kusema no kwa marafiki wabaya, kuwa na ujasiri wa kujiweka kando na madawa ya kulevya, kuwa na ujasiri ya kuwa kijana tofauti na vijana wengine, kuwa na ujasiri wa kuweza kuwatii wazazi wako wawili, kuwa na ujasiri ya kwamba wewe ni kijana unayemwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ijapokuwa vijana wengi walio na wewe wana tofauti, wana fikra tofauti. Kuwa na ujasiri wa kuwa unique, kuwa na ujasiri wa kuwa special, kuwa na ujasiri wa kuwa you, because you are you and no one is like you in this world. This is one thing you must understand, kwamba wewe ni wewe, hakuna mwingine kama wewe katika hii dunia. Wewe ni wewe vile Mungu alivyokuumba wewe, na tofauti yako na wengine ni kama vile signature yako ilivyo, ni kama vile fingerprints zako zilivyo, ni kama vile DNA yako ilivyo, ni kama vile genetical makeup yako ulivyo. Wewe you are special and you should consider yourself special. Na ukiwa special haupapatii kuwa photocopy ya watu wengine. Ukiwa special huwezi kuwa copycat na ukaigiza watu wengine. Ukiwa special haui bendera ukafuata upepo. Unakuwa special, unakuwa you, and you say I am me and I will always remain me. No one is like me. The moment you say that, hamna kitu ambacho kitakushinda nguvu katika kupambana nacho. Lakini confidence simple. See, if you want to be confident, you must always be clear of what you are. Kwa sababu what you are is different from who you are. Who you are is your biology. That one you didn't select. Allah selected it for you. But what you are is your psychology, is your thinking. Your thinking depends on what you read and what you allow to settle in your mind. Kile unachokikubali kukaa kwenye akili yako kinaathiri maisha yako. Mwanadamu anatokamana na kile anachofikiria, kile anachokiona, kile anachohisia na kile anachokifanya. Lakini kile anachokifanya kina nguvu zaidi kuliko haya mengine. Kwa hivyo kuwa confident ni kuwa na clarity ya mind kwamba wewe unajijua ni nani. Na ndio maana it's very important always ukiambiwa kujiintroduce useme jina lako mpaka katika kabila yako, ili ujihisi ile self esteem yako. Mimi sijatoka kwenye mti, mimi sijatoka katika bahari, wala sijaibuka tu kwenye ardhi. Mimi nimezaliwa na watu wenye sharafa. Babangu ni fulani, babu yangu ni fulani, babu yangu babu yangu ni fulani, babangu ni fulani, na mimi ni mtu fulani katika mlango fulani. Sasa ile inakujengea S3 muhimu sana.
Na inakufanya uwe na confidence. S ya kwanza, unakuwa na positive self image. Hata kama ni paka unajiona wewe ni simba. Lakini kama wewe ni paka na unataka kuwa simba, kwanza lazima uache kula panya. Hauwezi kuwa simba kama wewe unakula bado panya. Na panya ni ile mambo ya kipuzi puzi, kwa sababu panya ni mpuzi sana. Sasa ukiacha yale mambo ya kipuzipuzi, na unayajua yale mambo ya simu, mambo ya social media, mambo ya kulala sana, mambo ya marafiki wabaya, mambo ya kukimbia shule, mambo ya kukimbia madrasa, mambo ya kukosa adabu, mambo ya kukosa nidhamu, mambo ya kukataa kuandika notes, mambo ya kukataa kusoma vitabu vyako, mambo ya kukataa kufanya mtihani, mambo ya kuanguka anguka mifutani, hayo ndio mambo ya panya. Sasa unaacha mambo ya panya, unakuwa simba na sasa si paka tena. Hiyo inaitwa self image, alafu inafuatiliwa na self esteem, alafu inafuatiliwa na self actualization, alafu inakuja self confidence. Kwa hivyo kujenga confidence kunataka clarity, kujijua wewe ni nani. Kujenga confidence kunataka optimism. Optimism ni nini? Ni kwamba wewe unaamini kile unachotaka kufanya unaweza kukifanya. Ukiamua unataka kuwa namba ya kwanza darasani, unaweza kuwa namba ya kwanza darasani. Ukiamua unataka kupata A, utapata A. Ukiamua kuwa kitu chochote, unaweza kuwa. Optimism, what the mind can conceive and the heart believes, you will always achieve. Kile kinachokaa kufikirika katika akili yako, alafu moyo wako ikakukubali, basi kukitimiza inakuwa ni rahisi, kwa sababu believing is achieving. Kwa hivyo confidence inakuja ikiwa wewe kila siku una facts. Hauzungumzi tu maneno bila kuwa na uhakika na ithibati na evidence na dalili. Wewe una facts, ukizungumza unazungumza na facts. You are interested in your life. Hauachi wengine kuamua yale ambayo wewe utayafanya. Wewe unajua unafuata direction inayofaa, unakuwa confident, si kijana mpotevu. When you follow the right direction, you end up in the right section. You get confidence. You can negotiate with you. Unafanya homework, usingizi umekuja, unajiambia mwenyewe, usilale bwana saizi bwana, vipi mbona unataka kunifanyia ufala sasa? Yaani hukuona wakati kunipa usingizi mpaka wakati nafanya homework, basi silali, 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 hatuoni ni wewe ama ni mimi. Kwani usingizi uko wapi? Nitafanya homework leo, kama nataka nilale nitalala weekend, tukubaliane? Ndio. Sasa umekubali nifanye homework. Sometimes the best advice you get in life is the advice you give to your own self. And sometimes the best conversation, mazungumzo yenye athari kubwa sana katika maisha ni yale mazungumzo unayozungumza na nafsi yako. Wakati unajisikia hutaki kuamka alfajiri, unajiambia, unazungumza na nafsi yako. Wallahi ukiamka leo nikienda kuswali jamaa, I promise Saturday nitakununulia ice cream. Ya negotiate. Inshallah ukifanya bidii mtihani huu ukiwa number 1, nitamwambia baba nipeleke Dubai. Una negotiate na nafsi yako. Ukiwa utakuwa hodari wa somo la hesabu, nitakununulia jazi mpya. There is a law katika falsafa inaitwa sheria ya kioo. Sheria ya kioo ni kwamba wewe usimame mbele ya kioo alafu umwambie yule unayemwona kwenye kioo kwamba yeye si fala, yeye ni mtu hodari sana. Unamwambia yule mwenye kioo unayemwona kwenye kioo, wewe waweza kupita hesabu Kiingereza, waweza kuzungumza bwana, wewe waweza kuwa daktari. Hebu jiangalie vile ulivyo kijana ambaye umejengeka, na siha nzuri na taswira nzuri na sura nzuri na family nzuri na kabila nzuri. We muungwana bwana, vipi bwana unafanya mambo ya kinyume na ubinadamu? You got to talk to yourself. It's called the law of the mirror. Sasa confidence inajengwa ukijenga imani kwamba wewe una imani kwamba hutaanguka chini, utaenda angani na una radhi za Rahmani, utafaulu hapa duniani na kesho inshallah utaingia peponi, kwa sababu wewe mtoto ambaye una thamani.
Takbir.
Sasa ukiwa unajifikiria hivyo, inakuwa rahisi kuwa na confidence. Swala lingine ilikuwa finding motivation. Mimi sina motisha bwana. Huyu bwana hapa anasema yeye hana motisha bwana, anajaribu lakini wapi, anataka kuwa wa kwanza lakini hawezi, Anataka kuelewa masomo lakini anamshinda. Anataka kwenda shule kila siku lakini siku nyingine anashindwa nguvu, hana motisha. Sasa anauliza atapata vipi motisha ili na yeye aweze kufanya bidii kama wale watoto wengine. Majitahada wajada, yule anayejitahidi kila siku anafaulu. Sasa lile neno motivation huwa linakwambia wewe vipi utapata motivation. Kupata motivation lazima kwanza uelewe kwa nini unasoma, kwa nini wewe ni wewe, kwa nini umezaliwa katika familia uliyozaliwa, kwa nini bado uko hapa duniani, na itakuwaje wakati umekuwa mtu mzima na ni lazima ubebe majukumu yako. Ni mambo gani atakayokufika la utakuwa hukufaulu, mambo gani atakayokufika ikiwa utafeli, na je, siku ukiwa baba watoto wako utawaambia nini? Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa na watoto watundu watundu hivi, kila siku anawaleta ofisini, tunafanya counseling, haipandi. Yeye anawasukuma wasome kweli kweli, watoto hawataki, wanamletea mai tu. Sasa siku moja babake alipokuwa amemleta ofisini kwangu akaniuliza, mimi nina swali nitakumuuliza huyu babangu, na kuomba mwambie aniambie ukweli, asinidanganye. Akiniambia ukweli mimi nitabadilika. Swali gani? Nitaka niambie yeye alipofanya form 4 hesabu alipata nini? Yeye alipofanya form 4 hesabu alipata nini? Na of course wakati wetu ilikuwa CE, ilikuwa rungu 9. Na babake alipata rungu 9 ambayo ni equivalent na E ya leo. Sasa nikamwambia hebu kutoka kidogo nimwambie babako kwa siri, nizungumze na babako kwanza. Sasa namuuliza Sheikh, mimi najua umpata nini hesabu, umpata 9 9 rungu E. Sasa tumwambie huyu kijana ama tusimwambie? Naambia tumwambie, kwa sababu ukweli lazima usemwe. Ukimdanganya leo atapata mtu mwingine atamweleza. Hujaenda shule peke yako, umeenda shule na watu wengi, na result zako uzijui peke yako, wengine pia wanazijua. Sasa akaja yule mzee akamwambia, wakati wetu ilikuwa shida shida, wajua mzee ilikuwa hana kazi, kwa hivyo fees kila siku afukuzwa, atafuta excuse. Sasa if you don't, wanasema if you want to do something you will always find a way of doing it, and if you don't want to do something you will always have an excuse not to do it. Nirudie, if you always want to do something you will find a way of doing it, lakini if you don't want to do something you will always find an excuse not to do it. Sasa yule baba akasema basi mimi nikapata 9 ambao sasa we baba wanchapa mimi kila siku. Sasa wewe atarajia nini? Wewe ukipata E mimi nipate nini? Wataka mimi nipate A na mimi photocopy yako? Sasa sometimes you got to be careful. What you do now will remain with you until you become a father. And when you are a father, your children will ask you. And sometime also, saizi wewe ni mtoto mdogo, lakini utakuwa mtu mkubwa unataka kuoa. Alafu siku hizi kuna mabinti wanatoa interview kabla hawajakubali kuolewa. Na interview yao mara nyingi ni kukuuliza umepata nini chemistry, ulipata nini biology, ulipata nini physics na ulipata nini mathematics. Kwa sababu 23 chromosomes za baba, 23 chromosomes za mama, 46 chromosomes zinatengeza mtoto. Kama baba ni falafala hivi, basi kuna uwezekano pia jitoto litakuwa falafala. Sasa hii inaleta athari kubwa sana. Kwa hivyo watoto wangu, ni muhimu ujue kwamba unalolifanya shuleni, unalolifanya utotoni linakungoja utu uzimani. Motivation inakuja ikiwa una lengo, objective. You can never hit a target that you cannot see, and you can never see a target which you don't have. Kwa hivyo wewe kama una lengo, unasoma kwa malengo, unaishi kwa malengo, unakuwa kwa malengo, unasema mimi lazima kwa uwezo wa Mungu nitakuwa neurologist. Sasa unasoma ukiwa na lengo kwamba hivi vitabu vigumu hivi, haya mambo magumu shuleni, mwishowe yatakupa utamu wa maisha ya kuwa mtu ambaye unataka kuwa. Motivation inapatikana ukiwa time conscious. Ukumbuke hautabaki mtoto vile ulivyo leo.
Miaka yote yako utakaoishi hapa duniani. Hata sisi tuliokaa hapa mbele, kuna wakati tulikuwa watoto kama nyinyi. Sisi tuliokaa hapa mbele, kuna wakati tulikuwa grade 6, tulikuwa standard 7, tulikuwa form 1, lakini leo twalia kabla hatujapigwa makofi. Sura zishakunjana, si ndio? Tushakuwa watu wazima. Na nyinyi siku moja mtakuwa watu wazima kama sisi. Lakini hakuna utu uzima mbaya kwamba wewe ni mtu mzima alafu you are stupid. Na kuwa mtu mzima ambaye ni stupid ni kwamba wewe ulipokuwa kwa utotoni ulikataa kusoma, sasa umekuwa mzee na uko shaghala baghala, haujui kitu chochote. Kwa hivyo usipo invest katika elimu ukiwa mtoto, maisha yanakuwa magumu ukiwa mtu mzima. Ukiwa mtu ambaye unafanya yale mambo rahisi rahisi utotoni, unapanda tu, unafanya yale tu unayoyapenda utotoni, unafanya tu ambayo yale yanaku excite utotoni, ukiwa utu uzimani, magumu yatakungoja, yenye kukuudhi yatakungoja, machungu yatakungoja, na maisha yako yatakuwa ni mabaya sana. Wanasema mtu yoyote anayekataa kutumia kalamu utotoni, mtu yoyote anayekataa kutumia kalamu utotoni, utu uzimani atabeba magunia ya viazi Kongowea na sokoni, kwa sababu atakuwa hana njia ya kuishi. Kalamu inakupatia starehe ya kuishi katika hali ya kwamba the older you become, the more valuable you get. Ilmu inakuwa na thamani zaidi ikiwa umri ni mkubwa. Kwa hivyo wakati umeshapoteza zile nguvu zako za muscles ya mwili na muscles za sura, sasa kunabakia masuala ya akili, na thamani yako inakuwa kubwa zaidi kwa sababu utotoni ulisoma. Sasa umekaa watu uzimani kwamba elimu inakuweka katika hali vizuri. Motivation inapatikana ikiwa wewe you are interested in what you are doing. Fall in love with what you do. Anasema Shakespeare, intelligent boys fall in love with their books. Intelligent boys fall in love with their studies. Intelligent boys fall in love with who they are becoming. Intelligent boys fall in love with their lives. Intelligent boys fall in love with their future. They work for it, they prepare it, they create it, and finally it comes very easily. Swali lingine, watoto wangu na ndugu zangu, linasema ni vipi utaweza kuhimili mapenzi juu ya masomo bila ya kuwa bored? Yani ni vipi utasustain interest ya masomo ili usiboeke unapokuwa skuli, ili usiboeke unaposoma masomo yako, ili usiboeke unapokwenda library, ili usiboeke unapofanya homework yako, ili usiboeke unapokaa katika motivation class kama hii. Ni vipi utasustain interest? Ni vipi utakuwa katika high gear ya masomo mpaka umalize na uende chuo kikuu na uwe yule ambaye umechagua kuwa. Interest inajengwa kwa insight. Insight ni kwamba ndani yako ina hamu ya kutaka kubadilika kuwa mtu ambaye ni mahashumu katika maisha yake. Elimu, ndugu zangu, imetulazimu, watoto wangu, elimu kwetu imetulazimu. Ni lazima tuwe na hamu ili kusudi tukikua tuwe watu mahashumu. Tukiifanyia upuzi upuzi, mchezo mchezo, itakuwa tumejidhulumu, na baadaye tutakuwa si watu ambao tuna umuhimu, kwa sababu hayo ni maneno aliyosema Karim. Kusoma kwako wewe jue imekulazimu. Hili gurudumu lazima tulisukume mbele ili kusudi tupate maisha yaliyotamu, maisha ambayo yatakuwa yanakuinua kukupeleka juu kuwa mtu ambaye ni muhimu katika maisha yako. We are all equal. You guys, you're all equal, but some of you will become more important than others. And what is it that will make others more important than others? Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Wale waliosoma, wale wanaojua hawalinganishwi na wale wasiojua, hawalinganishwi na wale wasiosoma. So all of us are equal. We are all human beings. We got two ears, two eyes, two hands.
Two legs. But some of us will grow to become more important than others, kwa sababu some of us will become doctors, some of us will become engineers, some of us will become teachers, and therefore you have to fight to become important. Kama kuna jambo, mtoto wangu, lazima upigane nalo lisikufike, ni kuwa gunia la choni, kwa sababu gunia la choni watu hufutia maguu, na kuwa gunia la choni ni wewe kukosa elimu, ukawa mtu duni, ukawa huwezi kupata ile freedom ya kuwa independent individual. Unajua, the name you have now is not your name, is your parent name. Is your dad, is your mom who called you Muhammad, Omar, Athman, Mujahid. You need to work hard and get your own name. And how do you get your own name? You get your own name when you work hard, and people call you Dr. Muhammad, Professor Omar, Captain, Talib, Engineer, Abdul Qadir. Now you have your own name, apart from the name that your mom or your dad gave you. And that's when you become a free person. You become independent in your own life. Mtoto wangu, kwa sababu ya wakati, swali lingine linasema, ni vipi tutaweza kusahau mabaya tuliyoyafanya ili kusudi tuwe na amani katika nafsi zetu, tufocus katika masomo yetu. Wanasema ishi maisha yako kama penseli. Penseli ina privilege, ina advantage, kwa sababu pencil ina raba. Ukifanya makosa, don't insist ya kuyaweka yale makosa, ya kuyazungumzia yale makosa, ya kuyaandika yale makosa. Ukifanya makosa, kuwa penseli, futa. Lakini huwezi kufuta kila siku. Ukifuta mara moja, usiandike tena mambo mabaya. Sasa andika mambo mazuri, kwa sababu maisha ni historia, na historia zetu ni yale tunayoandika kila siku kutokamana na maisha yetu, na baadaye inakuwa vitabu vyetu, na vitabu vyetu vitasomwa na watoto wetu, na vitabu vyetu vitasomwa na wajukuu zetu. So as you are growing up, remember you are writing your own history, and whether you like it or not, people will read that history. Sasa swali ni kwamba, je, will you be happy watoto wako wakisoma historia yako? Will you be happy jirani yako akisoma historia yako? Will you be happy when your wife reads your history? Na ikiwa kwa bahati mbaya kile kitabu chako cha historia kina chapter moja ambayo si nzuri, basi usifanye wasiwasi, kwa sababu kitabu kina chapters nyingi sana. Ikiwa umefanya kosa moja dogo, lisiwe sababu ya kuharibu maisha yako. Wewe tizama zaidi zile chapter nyingine ulizoandika vizuri, ili usifeel guilty, kwa sababu ukiwa na guilt katika maisha yako, you lose focus katika mwelekeo wako, unaona kuwa mnyonge. Inaitwa kinesthetic psychology. Ukiwa fikra zako ni mbovu kila wakati, muscle zako za mwili zinakuwa weak na brain becomes thick, inakuwa na fog, haiwezi kufikiria vizuri na masomo yanakushinda. Always think of yourself positively. I am bright, I am intelligent. Everybody makes a mistake. Making a mistake is not a mistake. Repeating a mistake is not a mistake. I won't go back to where I was. I am now a new person. Allah loves me. Allah is supporting me. Always positive affirmation. Can you say this after me? Say, yes, I can. Yes, I will. Yes, I must. Yes, I can. Yes, I will. Yes, I must. Yeah, this is your life we're talking about. We're not talking about somebody else's life. We're talking about your own life. And you don't mess with your life when you are young. When you mess with your life when you're young, your life will mess with you when you become old. So make sure you take good care of yourself when you're young, so that as you grow and climbing the ladder of age, you celebrate every year you pass through your life. You don't regret, but you celebrate. You don't become a liability in life. You don't become a liability in life. You become an asset. Everybody wants to be with you. Ndugu zangu, kwa sababu ya wakati, swali lingine lilikuwa linazungumza juu ya guidance. Guidance, simple. Look at the word guide.
Do what is good and the good will keep you away from what is bad. Understand it is your responsibility to live a good life. No one can do it for you. Understand that at the end of the day, anything you do is intuitive, comes from you. Kullu maulud yuladu ala alfitr, kila mmoja wetu is pure. It is what we do that makes us bad. So remember, wewe ukibadilika kila kitu chako kitabadilika. Ndugu zangu, karne ya 21 ina mambo matatu. Don't worry. You learn, you unlearn and you relearn. Karne ya 21 unasoma kitu kama si kizuri unaki unlearn. Baada ya ku unlearn, now you relearn, unasoma kingine ambacho ni kizuri. Yule ambaye hajui atafanya nini kuongoza maisha yake. Addiction is easy to deal with. If you are addicted, kama mmoja aliyesema hapa anakula tambuu yeye ya babake, na sasa amekuwa na addiction, hawezi kwenda shule bila ya kupata ile tambuu. Anamgoja babake, ameingia chooni, anaiba kipande, huyo anakitia mdomoni, anakila. Addiction is easy. Ni ku appreciate kwamba what you are doing is not good. Pindi uki appreciate kwamba what you are doing is not good, now you go to the second stage, you decide to change. When you change, everything will change. Number three, you take action that are opposite ya yale ambayo ulikuwa ukifanya jana, ili leo iwe tofauti na kesho iwe mpya. Alafu you repeat, you repeat, you repeat, and finally the good habit will clear the bad habit and addiction will easily go. Ya mwisho kwa sababu ya wakati, remember, success is not a destination. Success is habituation. Ni yale mambo unayofanya kila siku madogo madogo, wakati unapoamka, kitabu unachosoma, assignment unazofanya, vile unavyoamkua mama, vile unavyoamkua baba, vile unavyoamkua mwalimu, saa unazokwenda shule, wakati unapokwenda msikitini. When you add all these things, they give you a great success. I want to stop by saying success comes with sacrifice. If you give up what you love so much today, you will get what you want tomorrow. Success comes when you understand it's you who is responsible for your success. Na baadaye you unleash your hidden potential. Hebu niangalieni nyote today kwa psychology niliyofanya. Every one of you can become anybody you want to become. Anyone you choose to become. But there is one condition. You must do what it takes to become that person. All of you have the ability, because no one is born a fool. Everybody is born with a different intelligence. Ukiwa utaamua uhodari wa samaki kwa kupanda miti, samaki kila siku atakuwa mjinga. Na ikiwa utaamua uhodari wa nyani kwa kuogelea baharini, my friend, nyani atakuwa mjinga kila siku. Lakini ukimchukua mtu kulingana na ujuzi aliyopewa na Mola wake, ukamfundisha, ukamkuza, anakuwa genius. Nobody is born a genius. It is T plus T that makes you a genius. Watoto wangu, success comes when you are committed to that success. Success comes if you do things differently, creativity. Success comes if you are excited with what you do. Success comes when you put standards ahead of you. Success comes when you obey the system. Tukikataa kunywa kutoka katika mfereji wa elimu, tutakufa na kiu katika jangwa la ujinga. Wabillahi tawfik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Takbir. Profesa, profesa kweli. Speech kama hizi ukiingia kwa internet ukiziuliza wale international motivational speaker, utakuta kwamba unaambiwa ni watu ghali sana kupatikana. Wanalipiwa mahali pa kulala, wanalipiwa tikiti ya ndege kutoka nchi mbali sana kwenda nchi ya mbali sana, alafu wanalipwa per hour, kwa jisaa. Ile pesa anachukua basi ni nyingi sana, in dollar, analipwa kwa dola. Lakini leo tukiwa na profesa kama huyu anajitolea Kusafiri mwenyewe kwa tikiti yake, kwa wakati wake, kwa gharama zake mpaka kuja hapa. Mwenyezi Mungu amjalie ni katika wale wanaopigana jihadi biamwalikum wa anfusikum. Mwenyezi Mungu amwekee katika mizani ya hasanati zake. Ni wema mkubwa mno umetutendea Profesa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwekea katika mizani ya hasanati zako inshallah. Kabla sijaenda mbele, hapa kuna zawadi za kwanza zinazotoka kwa Kibuli cha Kahawa, kutoka kwa Bade na Mselem na wenzao wanaoshirikiana, kina Captain Talib pale Kibuli cha Kahawa, kina Boss Rashid na wengineo. Bil akhasi Bade na Mselem wameandaa zawadi kama hizi kuwatuza waliokaa katika meza yetu, Muhammad Bade na Ibrahim na Jamal, musonge mbele. Zawadi zenyewe ni za nukia. Ukitoka msikitini mpaka ufike nyumbani, nukia. Na usiulizwe na usiku wa leo ni Lailatul Jumua au Lailatul Sabti, usiku wa Jumaa wa Jumamosi, ni raha iliyoje. Bismillah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda manukato mazuri, ndio ameandaliwa hapa. Shukran Kibuli cha Kahawa kwa maandalizi yenu ya kututuza katika siku kama ya leo. Ya kwanza kabisa inakwenda kwa Sharifu. Sharifu wetu yeye ndiyo ameshika bendera kutuongoza, Sharifu Muhdhar Khitami. Ya pili kabisa inakwenda kwa mwanaharakati wa mambo ya kheri ambaye ni brother wa Babu Ali, Captain Talib, Sheikh Jamal. Ya tatu inakwenda kwa Captain au Kibwana, Mr. Kibwana ambaye ni CEO wa Bandari. Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Ya mwisho, ya mwisho inakwenda kwa nani? Ha? Profesa Takbir. Naomba Injinia Ibrahim amvishe kishede kama hicho Professor Mujahid. Takbir. Sasa ndo mujue siri ya Babu Ali. Limetoka suala kule, limeulizwa Babu Ali mbona hajapewa? Nyinyi masala kama haya mtamaliza kuuliza. Kila tunapofanya hafla babu hapewi zawadi, na yeye mwenyewe ndio sema mimi sitaki zawadi. Kimoja ilikuwa nchake, lakini akasema mimi simo. Na huu ndo msimamo alionao nani? Babu Ali. Tulifanya hafla pale katika Forodhani Hall, watu wote wakapewa zawadi. Zile zawadi zilikuwa ngapi? Zawadi zilikuwa over 100 pieces tulizotoa zawadi za hizi ngao. Watu wote wakapata, lakini isipokuwa babu akasema mimi nimesahau kujitengenezea. Takbir. Hii ndio ile ambao Mwenyezi Mungu anatuambia kuwa na ikhlasi katika mambo. Mwenyezi Mungu amzidishie ikhlasi yake Babu Ali, na awe na istiqama kama hivi ambavyo kwamba tunaishuhudia. Semeni amin. Inshallah taala. Kabla sijaendelea, baada ya kutuzwa hii zawadi, tumekubaliana na kamati yetu ya Mandhry Motivation, tuko na Sharifu aweze kuongeza kalima moja mbili, kwa kuwa yeye ni sharifu wetu na ni shekhe wetu kwa hichi kikao cha siku ya leo, alafu ndo tuweze kumalizia na kupeana zawadi. Falyatafadhal mashkura maja.
Maashara alhadhirin, kwa amri ya wasimamizi sina budi kutukua fursa hii kwanza kumshukuru Professor Mujahid. Mwenyezi Mungu atakulipa.
Kwa sababu hii collection, haya mafundisho uliyatoa ni mambo ambayo umeyakusanya kwa siku nyingi. Kwa hivyo kutufikiria sisi kwa kuwa ndio tutakuwa beneficiaries, Mwenyezi Mungu atakulipa. Mwenyezi Mungu atakulipa kwa elimu ambayo kwamba umetupa, kwa uhusiano ambao kwamba umeuleta kutuweka pamoja na kutuongoza. Na inshallah Mwenyezi Mungu yawe maneno yako yawe ni ya kujenga mujtamaa wetu. Hatuna la kusema, hatuna la kufanya zaidi ya haya. Twawategemea nyinyi ambao kwamba ndio viongozi. Walikulli qaumin had, kila watu huwa na viongozi, na viongozi huwa ni wasomi wetu, na viongozi huwa ni watu ambao kwamba waweza kuzitia hisia mzuri kwa umma. Kwa hivyo sina budi ya kumshukuru yeye na pia kuwashukuru kamati ya motivational class. Kamati hii imeendelea na kila ikiendelea yatoa matunda mazuri, na Mwenyezi Mungu atawapa ikhlasi, na Mwenyezi Mungu atawapa nguvu. Watu wengi wameingia kwenye dau hili wa nyanja mbalimbali katika kujenga mujtamaa, na kujenga hakujengeki kwa siku moja. Rome was not built in a day. Kujenga mujtama si kitu cha rahisi, lakini Mwenyezi Mungu hutia taufiki, na kama alivyosema profesa katika zile tee tatu, moja ni taufiki. Na Qur'ani hakuna mahali popote isipokuwa mahali pamoja tu Mwenyezi Mungu ametaja taufiki. Wama tawfiqi illa billah, taufiki yangu illa billahi al-ali al-azim. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atupe taufiki, Mwenyezi Mungu atupe hima, na hima ndio kitu kikubwa. Walhimma ismullahi al-a'zam, na kuwa na hima, ile hisia ikangiwa na mori na ile hima huwezi kuipata hivi hivi mpaka kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atupige kofi la fahamu, tupate kuamka, tupate kuendeleza, tupate kujenga mujtamaa wetu. Wa bihadha, wassalamu alaikum walafu minkum.
Zile mic tole. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fik Sharif, Mwenyezi Mungu akujaze kheri, na inshallah dua hii ni dua kabuli, kwa sababu man hajja falam yarfath walam yafsuk rajaa ila baitihi kayaumin waladathu ummu, atarudi kwao kama alivyozaliwa na mamake. Na tutarajia inshallah Sharifu ametoka haji na amerudi saliman ghaniman hajjan mabruran wa sa'yan mashkuran wa dhanban maghfuran. Inshallah Mwenyezi Mungu dua kama hii iwe ni minal faizina. Chembelecho mwenyewe husema subo. Inshallah dua hii ni nini? Subo inshallah. Takbir. Sasa tupo katika tawzi' aljawaiz. Zawadi hizi zilizoandaliwa hapa ni kutambua na kuwa motivate vijana katika nyanja tofauti. Kama kawaida yetu na malengo yetu ni kukuza vipaji na kupa motivate Kila jambo zuri unalolifanya tunalitunguza na tunaliangalia na tukilithibitisha, basi kuna siku tutakuandalia zawadi ya lile zuri tuliloliona. Hapa tuko na zawadi wanazopewa. Wa kwanza kabisa ambaye atapokea zawadi ni Jamal Aidarus Abubakar. Allahu Akbar. Jamal Aidarus Abubakar huyu ni sekretari wa kamati yetu, maandishi yetu yote yeye na Injinia Ibrahim ndo wanatupangia, ikiwa tunataka kitu chochote wao ndo wanatuandikia. Zawadi hii ilikuwa apewe siku zile kwenye holi, lakini kulikuwa na makosa fulani yaliyofanyika, ikabidi tuyarekebishe, lakini ile time ya kurekebisha ikawa imeafikiana na wakati huu. Kwa hivyo tunamkabidhi zawadi zake siku kama ya leo. Takbir. Fadhal Jamal Aidarus. Na atakaye mkabidhi zawadi tunamuomba Sharif Muhdhar Khitami ambaye ni shekhe letu na yeye ni katika abnaahu, watoto wake na dhawi qaraba, basi itapendeza zaidi inshallah akipewa na yeye inshallah. Takbir. Sawa. Hiyo ni ndio hicho kikombe sawa. Haya. Tayib. Wa pili atakayepokea zawadi ni washirika wetu ambao ni chama ambacho kimeshirikiana na sisi katika kuikuza hii class ya motivational class, Help ya Team. Mara mbili washatuletea mabagi kama mlikuwa mkiona mabagi tuliyogawanya, na mara mbili washatupikia chakula, tukawahi kufanya hafla kama hii, tukenda tukakula chakula pale Forodhani. Kwa hivyo wako ushirikiano huu tumeutambua pamoja na sisi, tumewaandalia zawadi Help ya Team. Uko wapi Yahya? Yahya naona hakutokezea leo, tunkadirie udhuru ambao umempata. Kwa hivyo zawadi zake tutazihifadhi na tutaweza kumfikishia. Namba tatu atakayopokea zawadi ni sound system. Kuna bwana ambaye ni kijana hujitolea katika hizi hafalati za madrasa bure, sound system yake si mwingine ni Muhiddin Said Salim maarufu China. Tunaomba aje achukue zawadi zake za sound system. Na zawadi zimeandikwa nini Ibrahimu hapo chini?
Miami Sound.
Miami Sound hapa.
Exemplary Community Services.
Exemplary Community Service. Anajitolea katika mambo ya community. Takbir. Tungeomba Captain Talib amkabidhi zawadi kama hizi. Takbir. Pia tuomba Captain ubakie umalizie na sound system. Muhammad Kamshui MK Sound, ambaye huyu katika mambo ya khairat, madaris, hafla ya community, sound yake inakuwa for free, anajitolea. Kwa hivyo hili tumelitambua. Yuko wapi MK Sound? Muhammad Kamshu, naona hayuko. Zawadi zake tutamwekea. Shukran Captain Talib. Zawadi zinazofuata ni za kijana wetu katika hii klasi yetu ya Mandhry Motivational Class. Ameweza kuibuka na initiative yake kuanzisha chama ambacho tumekushuhudia katika mwezi mzima huu wa Disemba. Amekuwa akikusanya vijana akiwafunza kompyuta for free. Miongoni ni madrasa yetu hapa ilifaidika kwa klasi za hizi za kompyuta na mambo mbalimbali ambao anayafanya tunayaona, na ukiingia pengine katika mtandao wa chama hiki utaweza kuona yale mambo yanayofanywa. Si mwingine ni chama kinachoitwa Great Mind Initiative. Great Mind Initiative.
Mwenyewe ambaye anakiendesha chama hiki ni kijana wetu hapa, Injinia Ibrahim. Takbir. Kwa hivyo tunaomba akabidhiwe zawadi na Captain Talib. Uje umalizie inshallah zawadi ya pili inshallah. Takbir. Injinia Ibrahim. Hapa kuna zawadi za shababu wetu katika mtaa wa huu Old Town, na hii ni zawadi ambao ni international. Chukulie pale kwa Hamid. Hamid, tutakuomba uje hapa. Chairman Hamid, tumependa kuitangaza hii zawadi katika motivation ili tuwa motivate vijana kwamba yanaweze. Hizi ni zawadi za international za ulimwengu mzima 2023 na 2024 kwa ulimwengu mzima. Zawadi hizi zimekuja Mombasa peke yake kwa vijana wetu wa Old Town. Takbir. Ningeomba Hamidi uwaelezee kidogo zawadi hizi zinamaanisha nini mpaka kwamba ulimwengu mzima Mombasa ndio ikapata zawadi kama hii, na alopata zawadi kama hizi ni ndugu zetu hawa Hamid na wenzake katika kampuni yao, katika utendakazi wao wa port. Tuomba uwaelezee ili vijana wa motivate katika juu ya zawadi kama hii. Takbir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi sikutarajia siku moja nitakuja kusimama hapa msikiti huu. Mimi nasoma hapa, nimezaliwa hapa hapa Kibokoni, na ile kazi ambayo twafanya kwenye bandari ni kazi kubwa sana. Wengi muona tukiamka asubuhi twenda bandarini, twatafuta riziki yetu, lakini twafanya kazi kubwa sana kwa jamii. Na niko na boss wangu Captain Twalib ambaye yatambua kazi yetu, amenilea nikianza poti nikiwa mwaka wa 2000 mpaka leo 2025, 25 good years, na sikuvunjika moyo. Ndugu yangu Kibwana pia tumefanya naye kazi sana, ametushika mkono, yajua kazi yetu leo. Lakini nasimama na nyinyi ndugu zangu, wengine watoto wangu, baadaye Mselem ndo marika yangu, Ustadh Muhsin siwezi kumsahau, ndio alionilelea mimi, Babu Ali Muhudhar nasoma kwake tuition, maana nimelelewa literally na kila mtu hapa. Leo nikisimama nyinyi, I'm very proud. Hizi zawadi tumepatiwa kwa sababu ya usalama katika bandari ya Mombasa kwa ushirikiano na KPA. Mimi nafanya kazi za container na kazi za magari. Hii ni tuzo kwa bedi za magari ambayo tumefanya kwa miaka miwili mfululizo bila kupata ajali. 2023 tumeko compared na poti zote za dunia, ambao katika hii kampuni ambayo ninafanyia huko Japan, we were the best. Alhamdulillah, kwa misingi ya wazee wetu tuliokuwa nayo, sisi ndio third generation wa hii kampuni kutoka mababu zetu kuanzia 1967 wakati wa uhuru wa Kenya alipoanzisha babu yangu hii kampuni, na sisi leo ndio watatu kuendeleza hii kampuni. Alhamdulillah, nashukuru, si mimi peke yangu, niko na wenzangu. Hii tuzo ya pili nilipata mwaka jana nilipokuwa Chennai, na mwaka huu inshallah pia mwezi ujao niko na azma ya kwenda Indonesia kupokea tena tuzo nyingine kwa kazi bora ambayo tunaifanya kwa bandari ya Kenya, ya Mombasa. Na nimeomba nafasi kwa Babu Ali, inshallah siku za mbeleni nije nikae na nyinyi ndugu zangu, watoto haswa, tuzungumze kuhusu kazi ambazo ziko kwenye bandari. Hatuwezi sote tukafanya kazi kwenye maofisi tukavaa masuti. Kila mtu lazima afanye bidii. Safari ambao hii ambao tuko nayo, niko tayari kuwashika mikono nizungumze na nyinyi inshallah. Na leo I'm very very proud kusimama msikiti huu hapa haswa. Mimi nimeteza haswa, nimesoma hapa juu, madrasa ilikuwa hapa zamani, nyote hamuijui wengine. Basi inshallah leo si siku yangu ya kuzungumza sana, lakini tutapanga siku nyingine inshallah.
Allah. Mashallah, nimesema yawezekana ama haiwezekani? Tayari kuna process nyingine yuaenda kupokea zawadi ya international ya kimataifa ya ulimwengu mzima yuwapata yeye, yuaenda safari Indonesia kupokea zawadi kama hiyo. Hafla itafanywa wapi? Indonesia. Takbir. Kwa hiyo vijana, twaweza tukafika popote pale tunapoweza, walipofika wenye kufika, kama alivyokuambia dokta katika profesa katika mazungumzo yake. Naam, pia vile vile kuna zawadi yake Hamid kutoka kwa Mandhry Motivational Class. Naomba zawadi hii akabidhiwe na Kibwana, CEO Kibwana, umkabidhi Hamid zawadi kama hii. Takbir. CEO Kibwana. Takbir. Shukran. Tukiendelea, zawadi zinazofuata ni vijana wetu wa swimming kupitia Coach Talib. Coach Talib, nakuomba uje mbele. Coach Talib ana kazi kubwa sana kuwafunza vijana wetu kuogelea. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, allimu auladakum rimayata wasibahata warukubil khail. Mambo matatu, wafundisheni watoto wenu kulenga shabaha na kuogelea na kupanda farasi. Mambo matatu haya Bwana Mtume ametuhimiza tuwafunze watoto wetu. Coach Talib amechukua jukumu hili la hadithi ya Bwana Mtume kuwafundisha vijana kuogelea. Hawa vijana mmoja wao akiwa ni Hamza Nur. Hamza Nur, kuja uchukue zawadi zako hapa za swimming. Hemed Awadh. Hemed Awadh, uko wapi Hemed Awadh? Haya, anachukuliwa na Muhammad Aktham, atamchukulia Hemed Awadh. Takbir. Allahu Akbar. Wa pili, watatu ni Ali Ahmed Bade. Ali Ahmed, hawa vijana ni swima kikweli kweli vile walivyofundishwa. Mashallah, ukiwaona kwenye maji basi utadhani ni nani hawa? Ni wanashak nzijipapa hizi. Mwenyezi Mungu atawajalia mufike mbali katika talanta kama hii. Semeni amin. Mwingine, Captain, naomba uchukue nafasi tumpishe Omar Saleh aje naye atabaruku katika kupeana zawadi. Mwingine ni Ahmed Khuzaima. Ahmed Khuzaima na Ahmed Badawi. Ahmed Khuzaima na Ahmed Badawi. Takbir. Sheikh Omar Saleh, jazakallahu khair. Umkabidhi na Ahmed Badawi. Huyo ni Ahmed Khuzaima. Hii ndo yake. Shukran. Ahmed Khuzaima, jazakumullahu khair. Katika vijana wa swimming wa mwisho kabisa ambaye tutampatia zawadi, tunampatia zawadi na tumuombee Mwenyezi Mungu. Huyu ni kijana ambaye twafaa tumkumbuke na iwe ni dhikra kwetu, ambaye ashatangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu amrehemu huko alipo. Na tumelifanya hili kwa ajili ya kuwapa motisha vijana kwamba leo upo, kesho ukiondoka utakumbukwa na zuri lipi na wewe. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, udhkuru mahasina mautakum, kumbukeni mazuri ya wafu wenu.
Na tumelifanya hili pia kwa ajili ya kupatiliza fursa ya kumwombea dua. Si mwingine ni Ali, babake naona tayari wasikitika pale, lakini tupatilize fursa hii kumwombea dua. Ali Dadi, nyote mwamjua, amefariki kwa ajali ya umeme. Tutamsomea kul huwallahu mara tatu na tumuombee dua Mwenyezi Mungu amjalie huko alipo na awape subra wazazi wake. Semeni amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil jannah waj'al qabrahu rawdatan min riyadil jannah wa thabbithu bil qawli thabit warzuq walidayhima sabran warzuq walidayhima sabran birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Tayib, tunaomba zawadi kama hizi akabidhiwe na chairman wetu wa Mandhry Motivational Class. Tuomba babake aje amchukulie zawadi kama hizi. Inshallah Mwenyezi Mungu atakupa subra na atakupa taufiki ya kuweza kupata ajiri katika msiba kama huu. Semeni amin. A'zama Allahu ajrak. Ya ibna Adam anta turidu wa ana urid. E mwanadamu, wewe unataka na mimi nataka, wala yakunu illa ma urid. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Leo ni mfano mzuri sana kama alivyozungumza mudiri wetu, udhkuru mahasina mautaku. Lazima tumkumbuke, hatuwezi kumsahau kwa kuwa alipita, aliondoka na sifa gani. Lazima hii tuikumbuke leo. Kwa hivyo, ingawa ni baba tumemkumbusha, tumemtonesha kidonda, lakini hili ni jambo la kheri kwa mtoto wako, lazima tutamkumbuka maisha insha Allah. Jazakallah khairi. Bismillah, pokea baba. Bismillah.
Tukimalizia zawadi za mwisho zilizoandaliwa na Designing District. Designing District. Hii ni company ambao tuko pamoja katika cooperative ya Mandhry Motivation Class, tuko na wao. Kampuni ya Abdillahi, tuomba zile zawadi zilizoandaliwa na Abdillahi zije hapa. Ni zawadi mbili pekee. Tuomba zawadi zije hapa. Tutampa zote mbili pamoja. Zawadi ya kwanza kabisa anapewa na Designing District pamoja na Mandhry Motivational Class kumpatia Captain Talib. Allahu Akbar. Takbir. Takbir. Zawadi za kwanza tunampatia Captain Talib. Zawadi hii imetoka kwa Design District pamoja na Mandhry Motivational Class. Takbir. Tunaomba Sharif Muhdhar aje hapa na Kibwana pia uje hapa na Omar Saleh ili tuweze kumkabidhi kwa pamoja. Captain Talib pia usimame tuweze kumkabidhi kwa pamoja inshallah. Captain Talib usimame tuweze kumkabidhi kwa pamoja. Captain Coach Talib, sio Captain Talib, Coach Talib. Takbir. Allahu. Haya, tunamuomba Sharif Muhdhar Khitami akabidhi kwa Captain zawadi kama hizi inshallah. Allahu Akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Takbir. Shukran Captain, jazakallahu khair. Zawadi za mwisho, zawadi za mwisho tunamalizia. Mnajua zawadi za nani? Za nani? Zawadi za nani? Professor Mujahid. Saa tunasema saa ni zawadi za Professor Mujahid. Zawadi ya kwanza imeandaliwa na Mandhry Motivational Class, na zawadi hii nitaomba Chairman Babu Ali mwenyewe amkabidhi, ambao ni ngao inayosema
International Motivational Speaker.
International Motivational Speaker. International Motivational Speaker. Takbir. Kutoka kwa Mandhry Motivational Class. Takbir. Allahu Akbar. Profesa, usiondoke. Subiri zawadi ya pili inayotoka kwa ushirikiano wa Designing District pamoja na Mandhry Motivational Class. Tunaomba bila taklif Sheikh Omar, pia vile vile Mr. Kibwana, CEO Kibwana na Sharif Muhdhar, vile vile Omi na Captain Talib tuweze kumkabidhi zawadi hizi kwa pamoja inshallah. Bila taklif tuomba samahani. Na tunaomba zawadi hii akabidhiwe na watu wawili kwa pamoja, chairman wetu Babu Ali na Sharif Muhdhar waweze kumkabidhi kwa pamoja. Takbir! Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Takbir! Mashaallah, mashaallah, mashaallah. Jazakumullahu khair kwa taklifu ya kufika pale ukabidhi zawadi.
Sahau kikombe.
Tumesahau.
Sisi hao endelea. Walipigwa
Tumefanya mistake kidogo, tumesahau zawadi za kikombe, lakini tutazikamilisha. Ilikuwa zawadi hizi kwanza, kisha ndo zije zawadi za hichi kikombe. Ni cha timu ya Old Town, timu ya kochi nani?
Old Town.
Team under 15. Timu ya under 15 tumeletewa kikombe kwa michezo iliyofanyika pale uwanjani wapi? Makadara Ground. Waliwahi kucheza na Bandari hawa vijana wetu wa Old Town, hawa hawa mnawaona hapa, walicheza na timu ya Bandari na wakaweza. Takbir! Timu hii yetu ya Old Town ikailaza Bandari kwa bao ngapi?
Kwa penalty.
Penalti ngapi?
Wanzidiana moja juu.
Wakaifunga bao moja Bandari. Takbir! Kwa hivyo tunaomba CEO wa Bandari aje akabidhi kikombe hiki. Takbir! Allahu akbar, Allahu akbar, Allah walillahi. Tunamuomba captain wa timu na coach waje wakabidhi zawadi. Haya basi, takbir. Ni furaha mpaka CEO Kibwana anafurahi sana kuona vijana wa Old Town wamefikia kuifunga Bandari. Takbir! Old Town ala, Old Town ala, Old Town ala. Shukran.
Jazakallahu khair. Inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.